Haya, sasa hivi ndivyo tunafanya. Kitenzi, tufikirie kitenzi. Kitenzi is something that you do, an action, kitu ambacho unafanya, kitendo. Kwa mfano sasa hivi BiMercy anafunza, pika, soma, tuseme pika. Aha. Wewe, kumbuka ni nafsi ya pili, the second person. Wewe unapika. Aha. Sasa kitenzi chetu ni pika. U, wacha nikuonyeshe how these things are being represented. Sawa sawa, kwa sababu sitaki nikupoteze. Pika ni kitenzi, the verb. Kitenzi, this is our verb. Tumeelewana kufikia hapo? Na is to show the tense. The tense now ni na ana now, wakati uliopo. Si nimekwambia inatumia na. Kisha u ni kiambishi cha kuonyesha ni wewe. Wewe u. Si unakumbuka tulisoma hivyo tukasema mimi ni, sisi tu. Wewe u, nyinyi m. Yeye a, wao wa. Kwa hivyo wewe u ni kiambishi cha kuonyesha ni wewe. Wewe unapika. Umeelewa?